Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Siku ya kesho kwa upande wa klabu ya Simba wanarejea dimbani. Wanarejea wakiwa nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Kwa upande wa kocha Juma Mgunda, tayari ameweka wazi wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Na hapa kama kawaida ninakutajia orodha ya wachezaji ambao kocha Juma Mgunda amewaweka kwenye orodha kwa ajili ya kushiriki mchezo huo. Na hapa moja kwa moja twende tutazame kikosi rasmi ambacho kitakwenda moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa yupo Beno Kakolanya, tunafahamu ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa mwenye uwezo. Lakini pia yupo Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu pia ni golikipa mwenye ubora, ni golikipa nambari 1. Kwa sasa wanamuita Tanzania One kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonyesha siku zote. Lakini pia upande wa mabeki ambao watakwenda moja kwa moja kuhusika kwenye mchezo huo yupo bwana mdogo Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wanapata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba hivi sasa. Wakati huo pia yupo Gadiel Michael kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Ni mchezaji ambaye anaonekana na kitu, lakini uwepo wa Mohamed Hussein ambaye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja ndiye mchezaji anayetajwa zaidi, hasa pia kumkosesha nafasi Gadiel Michael. Hivyo Mohamed Hussein naye pia kama kawaida yupo kwenye orodha. Wakati huo pia mabeki wa katikati yupo Joash Onyango. Joash Onyango tunafahamu bwana kapitia kipindi kigumu sana msimu huu, lakini kwa sasa mambo ni safi. Wakati huo pia Henock Inonga yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini pia Kennedy Juma. Kennedy Juma kuna vitu ambavyo anaonekana kwamba ameviongeza hasa pia kwenye michezo ya hivi karibuni ambapo amekuwa akipata nafasi mara kwa mara. Upande wa viungo yupo Jonas Gerald Mkude. Jonas Gerald Mkude tunafahamu pia ni mchezaji ambaye yupo kwenye ubora, hivyo tayari ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja. Lakini pia yupo Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msaada kwenye kikosi cha Simba, hivyo kama kawaida yupo kwenye orodha. Wakati huo pia Mzamiru Yassin naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Wakati huo pia Erasto Edward Nyoni naye pia amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Agustino Okrah naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja. Tunafahamu Agustino Okrah kwa michezo ya hivi karibuni ameonekana kwamba ana msaada zaidi hasa kwenye kikosi cha Simba. Wakati huo pia Nelson Okwa naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja. Wakati huo pia naona jina la Jimson Mwinuke. Jimson Mwinuke tunafahamu pia bwana mdogo huyu ameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu kwenye michezo ya hivi karibuni, hivyo kocha Juma Mgunda amemuorodhesha kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya kesho. Wakati huo pia Pape Ousmane Sakho naye pia kama kawaida yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja, bila kusahau Kibu Dennis. Hao ni kwa wachezaji ambao wanacheza viungo wa pembeni, yani mawinga. Kibu Dennis naye pia ameorodheshwa kama kawaida, yupo kwenye orodha. Lakini pia washambuliaji John Raphael Bocco nahodha ndani ya kikosi cha Simba naye pia yupo kwenye orodha. Wakati huo pia Moses Phiri tunafahamu Na mabao 3 ndani ya msimu huu, ubora wa hali ya juu kwenye michezo minne aliyocheza. Hivyo kama kawaida, kocha Juma Mgunda naye pia anaendelea kumwamini, amemuorodhesha kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja. Lakini pia Habibu Kyombo naye pia ameorodhesha kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Na hao ndio wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwa upande wako, kwa orodha ya wachezaji hao, unadhani vipi itakuwaje kwenye mchezo wa siku ya kesho, Simba dhidi ya Dodoma Jiji kwenye dimba la Benjamin William Mkapa? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante.